Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mbosso Khan Mshedede, mhindi mweusi akiwa pamoja na Dvoice na goma lao la pamoja linaitwa Tunapendana. So hii ngoma mmiliki wake ni Dvoice akiwa amemshirikisha Mbosso na ngoma inaitwa Tunapendana, ikiwa imetoka tangu sasa ina masaa 5 tangu yachiwe pale mjini YouTube na tayari ina jumla zaidi ya views 52,000. So hiyo ni hatua kubwa sana ambayo wameipiga pamoja kati ya Dvoice pamoja na Mbosso. Yes, na wimbo huo tayari umeshaingia trending na tayari umeshaingia nafasi ya 17. Umeshusha mikwaju kibao sana katika nyimbo ambazo zina trend pale YouTube na unazidi kupata views kadri muda unavyozidi kwenda, naona views wanakimbia kinoma noma. Ikufahamike kwamba hawa wote wasanii wanatokea katika lebo kubwa nchini Tanzania na barani Afrika, si nyingine ni WCB. Yes, Wasafi Classic Baby. Lebo ya Wasafi ndiyo lebo kubwa hapa nchini Tanzania na hapa East Africa, na ukizungumzia kati ya lebo 10 barani Afrika, basi huwezi kukosa lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby. So ngoma yao ya Dvoice pamoja na Mbosso Tunapendana ni ngoma ambayo ina mahadhi ya mziki wa Bongo Flava, na ufundi uliotumika katika ngoma hii ni mkubwa kweli kweli. That's why unavyojua Mbosso kwa kuandika mashairi ya kimapenzi ni fundi kweli kweli, lakini Dvoice pia ameweza kupita katika melody moja ambazo ni amazing kweli kweli, ambazo hazijazoeleka sana hapa Tanzania. So amefanya vizuri sana, lakini kitu ambacho kimenishangaza mimi na watu wengi kimewashangaza ni intro ambayo Mbosso Khan ameweza kuianza katika wimbo huo wa Tunapendana. Ameanza ile ya BOMBOCLAAAA, ile ya Harmonize, na kitu ambacho kwa watu wengi sana wameweza kushangazwa kwa sababu hiyo ni intro ya Harmonize, na kuaje Mbosso anakuwa na copy intro ya Harmonize. Fahamike kwamba Mbosso na Harmonize hawana tofauti wowote, wote wanatokea kusini, so inaonekana hawa watu kimsingi basi wana maelewano kati ya Harmonize pamoja na Mbosso, kifupi wanataniana, ndio maana that's why Mbosso ameamua kuchukua wimbo, ameamua kuchukua intro ya Harmonize na ameweza kuitumia katika wimbo wa Dvoice ambao unaitwa Tunapendana. So wimbo huu unaweza ukafika jumla ya views, pengine unaweza ukafika zaidi ya views 100,000 baada ya masaa hata 8 au 9 hivi, maana views wanapanda kwa kasi kweli kweli. Una masaa 5 tu umeshavuka zaidi ya views 52. So tutegemee kuona baada ya masaa 8 au 9 watakuwa wameshavuka 100,000. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel yetu. Chao.